Maana msanii Harmonize bado anazidi kukomaa na wanawake walio na makalio makubwa. Sasa ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, nilichokigundua kila mwanamke anapenda kuwa na nyama, kama sivyo basi wanaume wengi wanapenda nyama, wanaopenda akili ni wachache sana. Yaani sasa mi zangu zinanitosha, nafata humo humo. Kwanza wanawake ukimkuta mwanamke wembamba wazuri wachache sana. Hongereni Mloganzila, kazi iendelee. Hakuna nyama feki inayoishi mwili hai, zote ziliwe. Dada zangu, kwa yeyote anayetaka kuongeza uzito, kuanzia sasa weka namba yako za simu au benki akaunti yako hapo chini, nikuongezee kidogo changu Konde Nyama Foundation soon. Kwa kifupi ni kwamba Harmonize anazidi bado kuinsist kwamba ni moja kati ya mwanaume anapenda wanawake wenye muonekano mkubwa. Sasa hii ya Konde Nyama Foundation anataka kuleta tu utani, lakini sidhani kama anaweza kuanzisha foundation ya watu ambao wanataka kuongeza nyama katika makalio yao au kwenye kuongeza nyama katika miili yao. Yaani ni kwa kifupi tu, kwa hivi sasa anajaribu tu kuleta utani, lakini ukweli ni kwamba yeye mwenyewe binafsi ni mtu ambaye anapenda wanawake wa namna hiyo. Sio kosa wala sio dhambi, lakini kile ambacho alichonacho yeye kwa hivi sasa ni kutaka tu attention katika swala zima la muziki wa Bongo Flava. Kwa hivi sasa Bongo Flava inamtegemea kwa nafasi moja au nyingine, lakini katika swala zima la kusema kwamba ataanzisha foundation kwa ajili ya misaada ya watu ambao wanakuwa na uhitaji wa kuongeza nyama, hilo sidhani. Ila tusubirie, tunaweza tukaona mengi katika mwaka huu, kwani ni moja kati ya mwaka ambao amekuwa na mambo mengi sana hapa katikati, hususan katika swala zima basi la kurudiana na mpenzi wake ambaye alikuwa wa zamani aliitwa Kajala, huku renji ikiwa kwamba ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinawindwa kwa nafasi kubwa sana. Watu wengi walikuwa wanataka kuichoma renji hiyo kama mmoja kati ya mtangazaji kutoka katika rekodi au radio ya Wasafi, basi aliweza basi kuongelea jambo hilo katika redio na bila ubabaifu wowote. Basi bana, mimi sitakuwa na zaidi kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.